Mimi kwa jina naitwa Sakina Tumaini. Mie ni mchuruzi kwa soko ya Je T'aime, lakini tunaomba amani tu msoko yetu, na ni soko yetu ya mzuri, tunaipenda sana. Tunaipenda sana soko yetu, ni hewa bora, maana hewa inapita, tuko uhuru sana. Hakuna hiyo yote ni makritike, hakuna, tuko tu sawa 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 sana.
Kwa hiyo
Hakuna hata matatizo yoyote kwa viongozi yetu. Ushauri wa mwisho nasema tuko uhuru tu, na wengine basogee tu, batusogelee tu, tuko uhuru msoko wetu ya Je T'aime.
Mimi naitwa Msambi Alenga. Mimi hapa ni mchuruzi tu. Kwenye soko letu tuna amani kabisa. Tunaendelea biashara vyetu na tunamshukuru Mungu sana. Humu mimi nachuuza vitu kama hivi vidogo vidogo kama vile mafuta sijui nini. Yaani design ya chini chini zaidi.
karibu sana wapenzi watazamaji wa Didas TV, mimi ni Inosa Kaluta ALS nyuma ya kamera. Labda nikwambie mpenzi mtazamaji wetu ni kwamba leo tumekuja kutembelea soko ndogo, aidha niseme soko kubwa la Je T'aime hapa mjini Baraka tarafani Fizi, hususani kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tutakuja kupiga mastori mawili matatu na kiongozi wa soko hili la Je T'aime, atuambie soko hili limeanza wakati gani, changamoto na furaha na baadhi ya mambo kadha wa kadha atakuja kutueleza kiongozi wa Je T'aime. Mama, karibu sana. Pengine ukijitambulisha kwanza, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rosette Machozi Mwango.
Watazamaji wetu wangejua na wangetambua wewe ni nani kwenye soko hili.
Mimi ni vice president wa hii soko ya Marché Je T'aime.
Sawa. Na pengine kamera yetu leo imekuja kukutembelea, ilikuwa na mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na soko hili. Labda ungetupatia historia fupi ya Je T'aime, imeanza wakati gani na kipi kilichowafanya nyinyi kuunda soko hili?
Je T'aime ilianza hivi kwa muda huu inakuwa na miaka 5 tuko na Marché Je T'aime. Kwa kuiunda hii soko kulipita matatizo mingi sana ndani ya hii soko ya Marché Je T'aime. Wanawake walienda uchi, wanawake waligombana. Kama vile mie vice president nilifanya hata miezi 3 silali mwangu juu ya kugombanisha soko ya Marché Je T'aime ikuwe soko kamilifu. Kulikuwa makonfli mbalimbali juu ya soko ya Marché Je T'aime, lakini tulikuwa vifua mbavu wanawake. Kulikuwa mama presente anaitwa Maua, anaitwa Maua kabisa. Tuligombanisha isoko tu sana, na vice president Motife Kitambala ye peke alikuwa mama Mapendo Selemani. Tuligombanisha soko kama hii, tuligombana sana, tulilala nje sana kupitia isoko mpaka ikomae kiasi ya hivi. Yaani sijui naweza sema nini juu ya isoko. Tulipigwa vipanga, tulienda ngambo na ngambo juu ya isoko ikomae. Tulilaumika na watu kupitia soko ikomae mpaka anze lema usubuhi. Yaani kulipitikana vita tu vikali, soko ilikuwa ikilema tu usubuhi, ilikuwa ilema usiku. Ilionekana soko haiwezi lema usiku tu, ileme mchana. Na kwa kulema mchana sasa kulikuwa vita kali mpaka ifike kiasi ya hivi, unakuwa unaona watu msoko usubuhi kufukuza cha huku hakuna kwenda huku, wanawake ilikuwa ni kugombana vita ya kabambi mpaka kisi soko ya Marché Je T'aime inakuwa nalema mchana kama na hii. Tunashukuru sana kwa kuona watu wanakuwa nalema mchana mpaka usiku, na hakuna soko kabambi mubaraka mzima ya vile yetu kama vile soko ya Marché Je T'aime, kwa sababu ukikuja hata usiku ya saa 4 unapata mgeni, utafika humo Marché Je T'aime utapata samaki yoyote ile, ndagaa bichi, ndagaa kavu, mikeke, kila kitu utapata Marché Je T'aime hata na saa 4 ya usiku kupitia hata upate mgeni. Papa usiogope, mama usiogope, wote mgeni wote wa Baraka na wakaji wote wa Baraka, msiogope kwa nakuja kutafuta chakula chochote kile. Ukipata mgeni saa za usiku kukuja kununua vya kukula wageni.
Mama President, umezungumza mambo mengi sana na watu wanakuona na wanasikia malalamiko yenu ambayo inayowasumbua. Pengine ungetuambia kuna baadhi ya wale watu ambao mnawamiliki, na maanisha kwamba wale ambao wanachuuza bidhaa mbalimbali wanawasakama kwamba nyinyi mnawaibia wao pesa zao, kusema kwamba mnawanyanyasa, mnawalipiza kodi ambazo hazistahili. Wewe kama Mama President unaweza ukazungumza nini mbele ya kamera yetu na mbele ya watu wote ambao wanakutazama?
Yaani naweza kazungumza kama wanamke kama hawa wenzetu kisi tuligombania isoko yetu. Sisi hatukwagi na bezoa kukula mwanamke wote huyu pesa zote zile. Kama vile mimi ni mchuuzi marangaza, naamka asubuhi na saa 11 na mpaka kwangu ndarudi usiku. Siwezi kukula mwanamke wote mwenzangu pesa kwa sababu mimi ni mwangaishi, yeye ni mwangaishi. Tunabangaikia hapo tupate soko yetu ya huru. Yaani hii soko yetu ni ya mama Marangaza. Hatutakagi kabisa kuvuruga mwingine mtu wa kutoka nje kuja kuvuruga wa raia wala watu wetu ndani ya hii soko. Hata na watu wa soko watakuja watasema hapa Sisi hatuwanyanyasagi na tuwaombagi chochote kile ndani ya isoko. Tunawakwaga na walea kupitia sisi tuligombanisha isoko ya uhuru. Tulikuwa tukitembelea zingine masoko tunanyanyasika, lakini tuliamua kugombanisha isoko tukue watu wa uhuru na watu wetu wakuwe na uhuru, kusikue chochote kile kenye wataombewa ndani ya isoko. Na kukukia mataxes zingine zote tunakuwa tunazigombanisha kwa sababu watu wetu ni wa marangaza. Kuna mwenye anamtea 10,000 francs, kuna mtea 20,000 francs. Sasa wewe ukikia mtu wote ule ukia kumlipisha kitansi eske zile franga atazipata wapi? Ndio maana tulitiliwa kama vile ba presida tugombanishe watu wetu wakuwe wanaendelea na ile yabo marangaza kidogo kidogo, kwa wanapata ulaji wa watoto. Kuko walifua na wabwana masase wanapigiwa wabwana manyumba, unakia kutanisha ule mtu ana bwana anachoa watoto 10 anapasha gombanishe na tukulagi mtu wote ule, bali nitaita mwingine mfanyabiashara aseme kweli kweli kama wa mama presida kwa wanakulaga hata sanfra ndani ya isoko watashuhudia.
Na pengine kama kuna mtu ambaye anataka kuweka kitanda chake, je, kuna masharti ambayo nyinyi wa viongozi wake mnampa ili aweke kile kitanda chake pale?
Kama mtu anaweka kitanda chake anapasha kuje kwanza aone presida wala aone kamati ya soko. Anasema mama presida wala kamati ya soko, mimi natafuta kuchuruza uchuruzi fulani na niweke kitu fulani. Tunamuonesha nafasi kwenye anaweza weka bile biashara vyake, lakini sisi hatuko leta, hatuwezi uzisha fasi kwa sababu sisi hatuko leta. Tunasubiria leta wakati takuja fanya maamuzi yake, njo wakati watajuana na leta. Sisi ni watu tulitiliwa na leta na tuwezi uzisha bulongo ya leta.
Nafikiri wewe ni kiongozi, una changamoto zako za soko yako. Je, unaweza ukasema nini kwa changamoto zako ambazo unazozipitia?
Changamoto naweza kasema yo baba, nakufurahia sana, nakufurahia tu sana. Inosa Kaluta, Mungu akusaidie sana kwa kuleta redio ndani ya soko ya Marché Je T'aime. Nakusamini sana na nakupenda sana papa. Ndani ya changamoto naweza kaongea kama hii Je T'aime yenye tuko nayo hapa. Wamama wote wako huru juu ya Je T'aime. Yaani kila kitu kiko huru tu juu ya Je T'aime yetu. Hakuna declaration, hakuna hata mtu mwenye anaweza leta vurugu juu ya ndani ya Je T'aime. Wala watu wa bioske na ndani ya hii soko yetu yote. Wenye wako wanataka kutuvuruga ni wenye biko inji. Unakuta naweza sema alijenga mwisho yake ya mpaka ya Marché Je T'aime. Lakini akitia vitu vyake hatataka ungine mtu anaweza katia ungine mtu ndani ya fasi yake. Unasikia ni kwangu hapa. Sasa ndio tulikuwa tunatafuta sasa vile leta inaweza kutusaidia, kwa sababu jua ile neno tunakosa heshima na watu kutuangamiza kama vile sie ba vice president na ba president na kamati yote ya soko ya Marché Je T'aime. Kupitia ile mizozo na wafanyabiashara wote hawako wanatuheshimia, tunaweza sema kama wanashindwa kutuheshimia juu ya nini? Unaweza kaambia mtu hivi atakubeba hivi, ila tunaweza omba kama vile serikali inaweza kutusimamia sana, wanatuona sisi wanawake na kushinda wanatuonea ndani ya hii soko ya Marché Je T'aime. Unaweza kamwambia kupitia kisoko na gombanisha soko na kusema kama vile we ni presida, nilitiliwa na leta, sikutiliwa na raia wala sikutiliwa na nini. Soko ni ya leta na mimi mtu nitiliwa na leta. Bali naweza omba kama vile heshima iwe kwa watu wangu, na kama mimi naogomasha siwakulagi hela na inajua raia kwa hapa itazungumza na itaongea kupitia gisi mie sisi tunakuwa tunasema juu ya watu wetu. Changamoto ni kusema Marché Je T'aime wote ule mwata jitahidi na kujisikia aingie Marché Je T'aime, aingie tu. Hatuna ubaguzi wa kabila wala wa rangi. Kila mtu aingie msoko wa Marché Je T'aime, ajisikie iko huru na ajisikie iko wazi tu ndani ya Marché Je T'aime. Tunawatia watu wote se. Asante sana.
Mama President, labda tuambie, watu wanateseka sana na malalamiko ameshakuja kwetu kusema kwamba wanateseka na jua. Na wewe kama Mama President, hilo wazo nyinyi kama kamati la Je T'aime mnalipangaje ili watu waishi kwenye mazingira mazuri na wao wanachuuza bidhaa vyao vizuri?
Naweza kasema kama vile mie mama presidente wa hii soko ya Marché Je T'aime, naweza omba serikali kwa sababu watu wameshatusumbua sana kama vile sie watu ya Marché Je T'aime, kwa kusema kwa kutusumbua jina la kusema mwe mulisema mlitiliwa na leta na hii soko ni ya leta. Kwa sababu gani tusumbuke na jua? Vitanda ni vya mambao, tunatia magarama kila sana dakika kupitia jua napiga zile mbao, kesho ile mambao inatoka. Tunakia kutanisha tena watu wa vilio wakitoka ngambo na ngambo wanabomola zile mambao wanazichoma. Kama vile sio wanawake, kuna wanawake wanasumbuka sana ndani ya isoko. Kisha unakia kutanisha bakitosha zile mbao watu wanasumbuka, lakini kama leta inatutilia mangare na inatujengea vile vitanda vya matafari, hatuwezi kasumbuka sana. Mbali tunaomba kama vile leta kwenye iko popote kule Isikie, tuliwachagua na roho moja, tuliwapenda na roho moja, kama vile wadepite wetu wako ngambo na ngambo wa Jean-Jacques Mezo Escale Balabani. Tunaweza waomba sana na huyu wowote ule tu depute wote ule tulichaguaga ule wa Misisi, tunaweza kaomba kama vile TH mtusaidie sana, mtutilie mangare kupitia wanawake wanasumbuka sana ndani ya isoko ya Marché Je t'aime. Hatuna mengi ya kusema, tulisumbuka kuwachagua na zero za usiku, wanawake wa kulala kwa sababu ya kuwavote. Tunaweza omba mtusaidie sana, waraia wanatutesa sana, kama vile sie wa preza wa isoko, wa mambre wanatusumbua sana kwa kusema isoko ni aleta na Rubota. Sitamsaulika Rubota, ulitutilia Je t'aime, kwa nini usitutilie angare? Naweza omba kama vile Rubota, kokote kule ulipo unisikilize, president wa Marché Je t'aime, utusaidie wote badepite wale kwa kututilia mangare na kututilia mabitanda vile vya matafari na sima. Tunaweza washukuru sana, tunaweza washukuru sana, mtusaidie. Si hatuna uwezo wa kupambana kwa kutia angare mbali, wewe baba yetu ndio mnaweza kutusaidia kutia mangare.
Ya, licha ya hao ambao umewataja, kuna wengine ambao wanakutazama hapo nje ya nchi, Marekani, Australia, Canada, nao pia unaweza kaomba nini?
Na wale wote wenyewe wako wananisikia na kuniona kama vile mie mama preza wa Marché Je t'aime, Marché tupendane. Naweza omba wale wote wenyewe wako Ulaya, Afrika DC, kule Australia, mnaweza kutuonea huruma na kutuona kama tuko tunapondekana. Siona hivi niko nasema niko kujua hivi, siko mwangare. Lakini ningekuwa mwangare kama sipondekani na juu. Na kama niko naongea hii jasho na nitoka niko mujua. Lakini naweza omba kama vile wandugu zetu mkikuwa Marekani, mkikuwa Australia, mkikuwa popote pale mulipo, mtusikilize na mtuonee huruma, mtupatie msaada kutujengea mangare. Tunaweza shukuru sana.
Mama President, pengine unaweza katoa ushauri wa mwisho kwa wale wachuuzi wote ambao unawamiliki wewe kama wewe.
Mimi naweza sema kwa wachuuzi wote wenye nao miliki, ushauri naweza waambia heshima iwe. Heshima iwe, kwa sababu kama unatiliwa kiongozi au kutiliwa kiongozi juu ya kupigana na watu, na watu nao kutiliwa kiongozi juu ya kukudharau na kukona kama ufai. Ila naweza omba kwa watu wangu heshima iwe na tuzidi kupendana. Mie ni presida mwanamke, vice presida mwanamke. Yani naweza sema komite yote inaweza kuwa ni wanawake, wanaume ni wachache tu. Ila mimi sina ubaguzi na wanawake kwa sababu mimi nagombanisha juu ya wanawake, najua maisha ya wanawake, najua kuhangaika kwa wanawake. Na inaweza omba wanawake wenzangu waniheshimie, tuheshimiane na tujue kama tunagombanisha hiki kitu ni kitu chetu. Mimi naweza katoka leo, mwingine anaingia kesho. Naweza kakufa leo, mwingine anaingia kesho. Ile naweza omba kwa neema ya Mungu tuzidi kupendana na tuko na upendo, na siwezi taka kitu kitatoka ngambo na ngambo kikuje vuruga wanawake hapa ndani ya isoko.
Na tukiangalia Mama President, ni kwamba soko lako la Je t'aime mna uchafu mwingi sana, na hilo linaonekana kwamba alionekani kuwa vizuri sana hata kimuonekano, yani soko inaonekana kama ni jalala hivyo.
Hata sasa nitoe koti sasa.
Unaweza ukazungumzia nini upande wa soko lako na wewe kama mmiliki wa soko lako la Je t'aime?
Ili soko langu naweza kazungumzia, ili soko langu linaweza kuwa na uchafu na halina uchafu, kwa sababu sisi humu ndani ya soko hatukuagi na tozo ya komite. Humu mwa ndani ya soko tunakuaga na tozo ya usafi. Na hii tozo ya usafi tunatafutaga wote ule mwenye anaweza kujisikia na kujitolea akiwa nyumbani, akiwa wapi. Tunatafuta Marché Je t'aime, natafuta mwenye kufagia ndani ya hii soko ya Marché Je t'aime. Ule mwenye anaanza kujitolea atalipwa ni pesa, hatatumika kubure. Kupitia raia ya soko litomboka sana, haiwezi kuwa inalipa seng sana na kufagia usafi. Ilionekana sisi kama vile komite ya soko tuliwaambia waikae wasifagie na wasifanye chochote, na kama vile sie komite tunatumika, tunafagia na tunafaa usafi, na ndani ya hii soko yetu hatuna usafi na hatukuagi na taksi yoyote ile. Sie komite ya soko tunatumikia raia mikono bure.
Lakini Mama President, ni kwamba kwa nini msipange watu wote siku moja tu ya kusema kwamba tunasafisha soko letu ili soko letu lionekane kwamba hata wageni wanaweza wakafika na wakasifia kwamba soko la Je t'aime ni soko mmojawapo ambalo lina usafi, yani lina usafi ndani na nje.
Tukiangalia kiundani, unaweza kuzungumzia nini upande wako?
Naweza kazungumza kusema hivi DJ, kweli kweli hivi uko hapa vile kama vile mtangazaji unaona usafi ndani ya soko ya Je t'aime. Watu wanaongea, lakini ndani ya soko ya Je t'aime hatuna uchafu kwa kweli. Mbali tunaweza omba kama vile serikali tuletee gari na kwa tunaleta vile venye tunafagiaga tunarundika fasi moja. Gari kuje na ikuwe na tuzolea vile vitu na tutilia mugari na tuwebea ende kutumwagia, lakini ndani ya Marché Je t'aime hakuna uchafu kabisa kabisa. Ninasema uchafu ndani ya Je t'aime kama vile mtangazaji unaona tu Je t'aime kwa raha, hamna uchafu kwa kweli, usinivuruge.
Lakini tukiangalia mheshimiwa meya wa mji alikuwa anaweka siku rasmi ambayo inafanyiwaga saa longo, lakini tulikuja kusikia kwamba nyinyi mlikuja kugairi ile siku. Unaweza kusema nini upande wako?
Watu wanawake, unakwambia wanawake DJ. Nafurahi kwanza. Wanawake wana mambo sana ndani ya hii soko na kuishi na wanawake ilifo kujikinga na kukua mvumilivu. Wanawake kabisa, ilikuwa siku ile salongo yenyewe tulikuwa tunatarajia, ulikuwa nakuta salongo ikitarajiwa utakuja wawili watatu, kisha wanaanza uliza ile pesa ya usafi yenye mnawakwaga na Kongola inaenda wapi? Ile pesa ya usafi inaenda wapi? Sasa ikaonekana ile pesa ya usafi sio wengi ndio wanatoa, kuna watoa wachache, wengine watoi. Ilivyo tunatafuta wale watoto wanaweza kufagia ile journée vile juu ya kutoa ile ya usafi. Ikaonekana hatutaki vurugu na wamambre wetu ndani ya hii soko. Kumbe tuwaambie tu hatutaki hata na ile siku baikae kama vile sie kamati ya soko ya Marché Je t'aime tutakuwa tunashughulika na kufaa usafi ndani ya Je t'aime yetu.
Pengine ungejitambulisha tena kwenye TV yetu, unaitwa nani na uko nani kwenye soko la Je t'aime?
Mimi naitwa Rosette Machozi Mwango, ni kama vile vice president wa soko ya Marché Je t'aime, na president wangu ni Maua Masoka Aline.